Kwa kupata nafasi hii. Mimi naitwa William Amos, ni meneja wa ofisi ya wakala wa vipimo mkoa wa Singida. Tuko kwenye maonyesho ya 7 ya wiki ya uhamasishaji wa wananchi katika shughuli za kiuchumi. Wakala wa vipimo tunashiriki kwenye haya maonyesho katika kutoa fursa ya wananchi kuweza kuwapa elimu juu ya majukumu mbalimbali yanayofanywa na wakala wa vipimo, hususan katika kusaidia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafanywa na wananchi wetu. Sasa wakala wa vipimo ni mdau muhimu sana katika shughuli zozote za kiuchumi, kwa sababu shughuli zozote za kiuchumi lazima zizingatie vipimo katika kutoa taarifa na uzalishaji pia.
Baada ya hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba washiriki maonyesho haya
Sasa wakala wa vipimo kwa mwaka huu tumekuja na nini? Bidhaa ambazo tumezileta hapa, tumezileta bidhaa kama 4 ambazo zinatumika katika mnyororo wa uzalishaji mali.
ili mtoto mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana kuweka
Ukiona mbele yetu hapa tuna vipimo ambavyo tunavitumia. Kipimo kimojawapo ni mzani.
Nao vile vile wamo basi nao wamefika
Mzani ni aina ya kipimo ambacho mjasiriamali mdogo yule wa kawaida naye anatumia katika kufanya biashara.
kwa siku ya leo, kadhalika vile vile pasi ya vyuo vyote katika maonyesho haya katika vyuo viwili mbalimbali.
Lengo ni kuweza kuweka usahihi katika bidhaa, kwa maana kuweka usawa kati ya muuzaji na mnunuzi. Pia tumeleta bidhaa nyingine ambayo tunaifanyia kazi katika kutoa huduma zetu hapa, ni kipimo ambacho kinatumika katika uhakiki wa vituo vya mafuta. Kwenye swala la uhakiki wa vituo vya mafuta kunakuwa kati na pande mbili, kati ya mnunuzi na muuzaji. Sasa ili mnunuzi aweze kujua kile alichopata kina thamani kulingana na fedha aliyoitoa, lazima kiwepo kipimo ambacho kitabainisha kwamba bidhaa aliyopokea inakidhi matakwa yake. Kwa hiyo utaona kuna kipimo hapo ambacho tunakiita check pump, kinatumika kwa ajili ya kupima pampu. Pia mkoa wetu wa Singida pia una fursa mbalimbali. Miongoni mwa hizo fursa ambazo zinapatikana hapa ni fursa za uchimbaji wa madini. Kuna wachimbaji wa madini wadogo wadogo na wakati. Sasa wakala wa vipimo pia tunahakiki mizani ambazo zinatumiwa na wafanyabiashara katika kuuza hizo bidhaa za madini. Serikali pia inategemea kupata takwimu sahihi za vipimo kwamba ni kiasi gani cha dhahabu ambacho kimeweza kuzalishwa ili serikali iweze kupata mrahaba. Kwa hiyo hapa tumeleta vifaa ambavyo tunavitumia katika kuhakiki usahihi wa hizo mizani ambazo zinatumika kwenye madini. Pia katika shughuli za uzalishaji mali tunatumia maji. Maji ni nyenzo muhimu katika uzalishaji. Ili uweze kuwa na kilimo ambacho kitakuwa kina tija, ni lazima hizo shughuli hizo zitakuwa ni za umwagiliaji, ambapo unaweza kutumia miundombinu ya maji ambayo itasambazwa na mamlaka za maji zilizoko katika mkoa wetu wa Singida. Sasa wakala wa vipimo ana jukumu gani katika masuala ya maji? Sisi tuna jukumu la kuhakiki usahihi wa mita ambazo zinatumika katika kutoa huduma kati ya mamlaka ambayo inasambaza maji na yule mpokeaji wa ile huduma, kwa maana ya mteja. Sasa sisi wakala wa vipimo tunahakiki usahihi wa hizo mita, na katika kuhakiki huko tunajenga usawa kati ya mtoa huduma na yule anayepokea huduma. Anayesambaza huduma asiweze kupata hasara kwa kutoa kiwango kikubwa na kupata fedha kidogo, au yule anayepokea huduma asiweze kutoa fedha nyingi kwa kupata huduma kidogo. Kwa hiyo wakala wa vipimo tuna jukumu hilo la katika kulinda usahihi wa hizo biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote kutembelea mabanda yetu, na tupo hapa toka siku ya kwanza mpaka tarehe 14. Wateja waje waone ni huduma gani ambazo zinatolewa na wakala wa vipimo, na huduma ziko nyingi. Wakifika hapa watapata fursa kujifunza masuala mengi sana ambayo yanahusiana na masuala na vipimo. Karibuni sana.